Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Zari Boss Lady bwana akaweza kumjibu shabiki hapa mmoja ambaye amepigwa pesa, ametapeliwa.
Sawa.
Ameweza kutapeliwa mitandaoni huko, so akaja kuleta malalamishi kwa Zari Boss Lady na akasema kwamba Zari bwana, mimi nimeweza kutapeliwa randi 10,000.
Sawa.
Nimeweza kutapeliwa randi 10,000 kwa mtu ambaye anajifanya ni wewe. Anasema kwamba huyu ni tapeli, na sasa unatusaidiaje kuepukana na huyu tapeli, kwa sababu anaharibu jina lako na anavyoonekana ni shabiki yako mzuri tu, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaposti kila kitu ambacho wewe unakiposti Anasema kwamba sasa ni kwa vipi unaweza ukazuia hili ili uweze kusaidia watu wako.
kila wakati.
So anasema kwamba nisaidie mimi, saidia watu.
Kweli hapo kaongea pointi.
Kwa yeye manake huyu amejua moja kwa moja kwamba niliyetapeliwa naye sio Zari,
sio Zari the Boss Lady. Kwa anakuja sasa kulalamika kwa Zari.
Ni muungwana.
Kwamba sasa wewe utakuwa umesaidia watu wengine.
Kwamba ukinisaidia mimi Utakuwa umesaidia watu wengine.
Itakuwa sasa manake yeye Zari ndo atoe ufafanuzi zaidi, jamani iko 1 2 3. Usimwamini hata kama unajua Zari yeye shamba, usimwamini mtu hata kama ni yeye mwenyewe Zari the Boss Lady. Basi hadi hata muonane sasa ndio ujue kwamba kweli unafanya hiki na hiki, lakini sio kwenye mitandao, kwenye simu naongea alafu na ukaja ukamwaminisha kwamba mimi Zari hawezi kufanya kwa sababu Zari ni the Boss Lady mwenyewe, alafu leo hii pesa achukue pesa ndogo inamsaidia nini? Ukatoa, alafu mwisho wa siku unakuja kupigwa hela. Randi 10,000 ni pesa nyingi sana. Ukifanya ukiconvert kwenda kwenye pesa ya kibongo bongo,
Inaendesha mtaji, inafanya nini na kusaidia mambo mengi.
Ya, kwa hiyo ni hela nyingi sana.
Pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana. Kwa hiyo wewe ndio ungefanya mambo mengine, lakini Umeshatapeliwa.
ya faida zaidi.
Hamna namna, ni kumwambia tu aliyekutapeli Mungu amsamehe. Hamna namna.
Sasa Zari bwana hapa amekuja kumjibu shabiki kwa kumwambia kwamba cha kwanza unatakiwa uelewe hii ni karne ya 21.
Sawa.
Hicho ndo kitu ambacho kwanza unatakiwa uelewe.
Okay.
This is karne ya 21.
21st century hiyo.
Anasema kwamba stop, acha kuamini watu wa mitandaoni ambao hujawahi kukutana nao Hata siku moja.
hata siku moja. Sure.
Anasema kila siku mimi nawaonyaga kuhusiana na hili. Anasema tapeliwa kwa ujinga wako mwenyewe. Anasema mtu kutumia picha zangu haimaanishi kwamba ni mimi.
Sawa.
Anasema unless umeshaniona mimi wewe mwenyewe binafsi.
Unakujihakikishia kwamba huyu hapa ni Zari the Boss Lady.
Anasema lakini kama hujawahi kuniona then usifanye hivyo, na sio mimi huyo.
Hata siku moja. Kwa hiyo mnazidi kumuongezea, kumchafua Zari aonekane, watu waamini yale maneno ya Kimambi kwamba ni tapeli.
Kwa maana yake, Mpaka kuja kitu kutuma pesa, umeshajihakikishia kwamba huyu ni Zari, aidha kwa mbinu zako zozote ambazo unazijua au umuone wewe kwamba wewe jicho kwa jicho.
Yeah. Kwa sababu kama mtu anatuma pesa kwenda hata kwa ndugu yake, labda anamjua ndugu yake anaitwa Shabani au Rashidi, anatuma, "Oe, mbona jina imekuja Otieno Akini?"
Unauliza kwanza.
Sema, mbona jina imebadilika, umekata unakata kwanza, mbona jina mshikaji naye mtumia pesa anaitwa fulani, anaitwa Shabani. Sasa mbona jina limekuja Rashidi? Kwa sema, unamuuliza, sema, nimesajili kitambulisho hicho cha Rashidi fulani fulani. Okay. Unatuma sasa ile
Kwa mtu unakuwa vizuri, unakuwa makini.
Lakini leo hii unamtumia labda upo South Africa hata sehemu fulani, afu mtu ambaye unamwonaga tu mtandaoni, je, kama hata sio mtu halisi, hata Zari mwenyewe hayupo, ila tu naonaga onaga unajua kukutana naye, unakuwa unasema, Zari si ni yule Zari waga namfahamu, namuonaga mtandaoni, acha tu nitume. Kwa kumwamini, kwa kuamini picha, kwa kuamini video unazoona mtandaoni, inabidi sometimes ujihakikishie mwenyewe kama unavyosema, uonane naye hata kama basi unaona naye hivyo, unaweza ukatoa pesa kwa moyo safi.
Akaendelea kwa kusema kwamba jamani, kitu cha kwanza ambacho anarudia tena yale yale, anasema kwamba kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uelewe, this is kwamba hii ni karne ya 21. Ni kwa vipi unaweza ukaamini watu ambao hujawahi kukutana nao, umekutana nao tu kwenye mitandao? Anasema jamani, mimi naumwa na nimechoka na hizi ripoti zenu ambazo mnanipatia kila siku. Anasema kwa nini usiweze kushughulika nayo hayo mambo yako kama ambavyo ulianza nayo?
Sawa sawa.
Yaani kwa nini ambapo ikifika hatua ya kwamba umeshalizwa ndo unakuja kwangu? Kwa nini usiamalize hayo mambo kama ambavyo ulianza nayo?
Okay. Mwanzoni.
Anasema kwamba pale ambapo nawaonya watu kwamba msiwaamini watu ambao wanaposti picha zangu Waga mnaniona kama ni mpumbavu. Anasema so siwezi kuwasaidia na mimi naumwa, nimechoka.
Na hayo mambo yenu.
Mambo yenu.
Kwa hiyo manake wale tusiamini wale mashabiki mara si ni nani, mimi huyu ni timu Zari kindakindaki, kumbe wengine wanatafuta.
Alafu huyu katapeliwa juzi tu hapa. Si unaona kuna hii video ya Tiffah na mbeba Nillan.
Okay.
Ndio, sisi juzi tu, sijui juzi jana.
Ilikuwa ni juzi hiyo. Si kama siku tatu hivi, siku mbili au tatu nyuma, Zari the Boss Lady kipindi aliposti hiyo video akasema kama wahamisi watoto wake.
Amemisi watoto wake.
Ya, ni kama siku tatu hivi nyuma au Kwa maana yake mapema sana.
juzi tu hapa Mtu akalizwa.
Akawa amelizwa pesa. Kawaida ndugu yangu, nakuwa mjini shule. Mwenzako
Sio urefu wa magorofa.
Unapoishia kufikiria mwenzako ndo anaanzia pale kwamba mimi napataje pesa. Siku hizi watu watumii nguvu nyingi sana. Siku hizi watu watumie kwambia sisi siku hizi tumesoma, mtu akwambia nimesoma mimi na degree yangu, sasa naifanyia kazi gani? Ana vitu kama hivi mdogo mdogo anakuwa anapiga pesa. Kwa hiyo mnaweza kulaumu Zari si ni nini. Na wewe kwa nini? Yaani unajua kutuma pesa, yani pesa nyingi kama hiyo, alafu kwa mtu ambaye si una kwanza mmeanzaanzaje? Labda kuna mchongo ambao walikuwa wameshakubaliana kisi kwamba ukitiki Kwamba tulikubaliana hiki na hiki, amenitapeli, aliniambia kwamba ataniuzia labda nguo, aliniambia ataniletea viatu vya Nillan.
wangetuandikia pia mchongo.
Yaani ongea basi chochote ambacho mlishare hadi ukafika ukapigwa zile pesa afu na jamaa kama amepotea. Kwa hiyo shabiki yake
Kuna wengine ambao wanaweza wakasema kwamba bwana, mimi nataka niuze nguo zote za watoto wangu.
Watoto wangu sasa nitafutie mteja kwa au kama vipi, niletee mimi. Unaomba nataka nikutumie huo mzigo wote uuze mitumba. Wewe unauza kwa sababu ni nguo nyingi sana. Akasema ila kweli eti size zote, kwa sababu toka Tiffah akiwa na miaka miwili, mitatu, minne mpaka sita kufikia miaka 6 zipo nguo. Kwa hiyo maana yake ni nguo za watoto wa kuanzia mwaka 1 mpaka miaka 6, mpaka miaka 7 wengine wanavaa. Wasema hapo itakuwa nitapiga pesa sana. Naye akawa amekubali, akawa Kumbe unaingia mkenge.
Kumbe unaingia mkenge.
Kwa hiyo maana yake sometime tuwe makini, tufikirie, tusije ukaaminishwa maneno ya watu kwamba mambo yako poa, kumbe unaenda kupigwa pesa.
Kweli.
Kuwa makini sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.